Semaji, hongera, uzi tumeuona, lakini pia wengi pengine huenda wakawa wanajiuliza kuhusiana na uuzwaji wa jezi. Mmetangaza kwamba ni tarehe 15 na nyinyi mnakwenda kumenyana na Horoya tarehe 11. Kwa nini imekuwa tarehe 15?
Ya, ndivyo ambavyo tumepanga pamoja na kit supplier wetu Vunja Bei kwamba jezi zitaanza kuuzwa rasmi tarehe 15, ambapo huo utakuwa ni mtoko wetu rasmi sasa kuelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Raja Casablanca. Tumeamua kuzindua hii leo kwa sababu jezi hizo wanapaswa kuvaa wachezaji siku ya mchezo wetu tarehe 11. Kwa hiyo tumeamua kuziweka hadharani ili siku ya mchezo watu wasije wakaziona uwanjani alafu kaanza kujiuliza jezi zimetoka wapi. Kwa hiyo tumezindua hii leo, lakini rasmi tutaanza kuziuza tarehe 15 katika maduka yote ya Vunja Bei, na utakuwa ni mtoko wetu rasmi sasa kwa ajili ya kuelekea kwenye mechi yetu tarehe 18 dhidi ya Raja Casablanca. Na bei yetu ni ile ile shilingi 35,000, ni bei mahsusi kwa ajili ya kumwezesha kila mwana Simba aweze kuafford, aweze kununua na kupendeza kwa ajili ya tarehe 18.
Safari itakuwa ni lini na mtaondoka na wachezaji wangapi na wakina nani watabaki na sababu ni zipi?
Semaji, samahani, kabla hujatoka kwenye jezi kuelekea kwenye safari, tangu mmeanza kukatumia karangi ka blue kamenoga, inaonekana na upande wa pili na wenyewe wakaingia kutoka kwenye blue.
Ya, Simba ni waanzilishi wa vitu vingi hapa nchini. Kwa hiyo hatutashangaa kuona siku nyingine wanatengeneza jezi nyekundu, hatutashangaa hata kidogo. Kwa hiyo blue ni jezi yetu ya tatu msimu huu tumekuwa nayo na ni moja kati ya jezi yetu nzuri kweli kweli, na safari hii tena kwenye michuano ya kimataifa tumekuwa nayo jezi ya blue, ni dark blue, ni jezi ya blue ambayo inampendeza kila mtu. Kwa hiyo ndio maana naona kila mtu anashawishika kuwa nayo.
Na hili la kuzindua na ya jezi usiku kama wao ambavyo walifanya, hili likoje kwa upande wenu?
Safari.
Tatizo ni usiku au kuzindua?
Mmezindua usiku, msimu uliopita tulishuhudia mkifanya hili jambo mchana.
Okay. Kwa hiyo kila mtu ana muda wake duniani hapa, si ndio?
Pengine kuna utofauti mmeuona katika mida hiyo ambayo mmefanya nyinyi?
Leo ni siku ya kazi, ni Jumanne. Kuzindua asubuhi alafu ukaalika watu inakuwa ni ngumu kuwapata kwa sababu kila mmoja anakuwa kwenye majukumu yake ya kutafuta riziki. Lakini kama haitoshi, timu inataraji kuondoka kesho. Kwa hiyo siku pekee ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni leo, tena majira hii ya jioni ambayo kila mtu anaweza kupatikana kwa urahisi. Kwa hiyo tumezingatia zaidi factor hiyo ya muda.
Semaji, kuna story inasemekana kwamba kuna watu walitaka kukaa kifuani kwenu, lakini mkawakatalia na mkaita Visit Tanzania. Hizi story zikoje na kwa nini mmeipa tena nafasi Visit Tanzania kwenye mashindano huu msimu wa 4 wa Champions League?
Kwanza niweke wazi, sio mara ya kwanza Simba tunakuwa approached na makampuni mbalimbali yakituomba zaweke watudhamini kwa ajili ya michuano hii ya kimataifa. Msimu uliopita tulikuwa na mdhamini ambaye haruhusiwi kwenye michuano hii ya CAF. Kwa hiyo makampuni mengi walikuwa wakihitaji kuja kutangaza nasi hapa, lakini Simba tukiwa kuzingatia kwamba tayari tumeshauza haki za mdhamini kukaa kifuani, tukasema hilo haliwezekani. Lakini kama haitoshi, tulizungumza na mdhamini wetu aliyepita, tukamshirikisha kwamba kuna 1 2 3, uko tayari? Akasema hilo haliwezekani, mimi ndo mwenye haki ya kukaa hapo. Tena kuna wakati alikuwa yuko tayari hapo kifuani pakae wazi, lakini usimweke mdhamini mwingine. Lakini yote kwa yote, sisi na wadhamini wetu wa mwanzo tukakubaliana kwamba kwa maslahi mapana ya taifa tuweke Visit Tanzania. Hilo likapita kwa miaka hiyo mitatu. Huu ni mwaka wa 4, hadithi imerejea kuwa ni ile ile. Tuna kampuni ile ile ambayo hairuhusiwi kikanuni kuvaliwa kwenye michuano ya CAF, hasa kuanzia group stage. Tulipata watu vile vile ambao walikuwa na interest ya kuja kukaa kifuani kwetu, kwa kuzingatia misingi ile ile ya kwamba tumeshauza haki za kukaa kifuani kwa kampuni yoyote, ikatulazimu kufanya vile vile ambavyo tumekuwa tukifanya, na ambacho tumekifanya ni kusaidia taifa ama kusaidia nchi kwenye kampeni yake kubwa ya masuala mazima ya utalii. Kwa hiyo tumeshirikiana na serikali, tumeshirikiana na mdhamini wetu Mbet, tukakubaliana ya kwamba tuendelee na Visit Tanzania. Huu unakuwa ni mwaka wa 4. Tayari kuna faida ambayo tumeiona kuwa na Visit Tanzania, lakini bado hatujafikia malengo.
Na tumeamua vile vile mwaka huu tuendelee na Visit Tanzania mpaka ikifikia mahala kuona ya kwamba Tanzania inafahamika worldwide, vivutio vya utalii vya Tanzania vinafahamika worldwide. Hapo ndipo ambapo tutaanza kufikiria vitu vingine, lakini kwa miaka hii mitano bado tutaendelea kuwa kusupport taifa, kusupport nchi, lakini kuheshimu matakwa ya mkataba baina yetu na MBet.
Tumeona umesema pale kwamba MBet watakuwa mnavaa nguo za kusafiria na za mazoezi, lakini Visit Tanzania itakuwa ni kwa ajili ya mechi tu. Tumezoea kuona kwamba mdhamini anatoa complete, kwa maana anakupa ni vifaa vya mechi na hata kazuia za kusafiria. Hii imekaaje na kwa nini mmeamua kuwa kwenye upande tu wa mechi na si kwenye masuala mengine ya kisafari?
Na hili sio jambo jipya. Hata mwaka jana wakati tunavaa Visit Tanzania, kwa maana msimu uliopita tulikuwa tunavaa siku ya mechi tu. Najua CAF hawaruhusu kuvaa makampuni washindani, lakini kwenye shughuli zako nyingine huku wanakuruhusu uvae kama kawaida. Kwa hiyo Simba tukisafiri tunavaa MBet, tukifika nchi husika tunavaa MBet. Siku moja kabla ya mchezo ndio tunabadilisha, tunaanza kuvaa Visit Tanzania, na siku ya mchezo tunavaa Visit Tanzania. Baada tu ya mchezo, kesho yake tunarejea kwenye MBet yetu mpaka tunarejea hapa nyumbani. Kwa hiyo MBet ataendelea kula matunda ya kuidhamini Simba katika maeneo yote hayo isipokuwa siku ya mchezo pekee. Na kafu hawakatazi wewe kusafiri na mdhamini wako, haukatazi kutrain na mdhamini wako, isipokuwa pale ambapo mechi itaanza, kwa maana siku moja kabla ya mechi na siku ya mchezo.
Sawa, semaji, tujibu kuhusiana na safari itakuwa ni lini, mtaondoka na wachezaji wangapi, watabaki wangapi na sababu za kuwabakisha ni zipi?
Ya kikosi kinataraji kuondoka kesho Alhamis alfajiri, kesho kutwa, yani tukilala Jumatano, tukiamka tunaamkia safarini. Kwa hiyo Alhamis alfajiri kikosi kitaanza safari, tutapitia Ethiopia moja kwa moja mpaka Guinea Conakry. Tunaondoka na wachezaji wangapi? Nani anabaki, nani anakwenda? Taarifa rasmi tutaitoa kesho baada ya mazoezi ya kesho. Hatuwezi kutoa taarifa hivi sasa kwa sababu kesho kuna training, anaweza akaumia huyu akafanya ile yule. Kwa hiyo baada ya mazoezi ya kesho, meneja na benchi la ufundi watakaa sasa waangalie nani yuko timamu, orodha itatolewa, alafu safari siku ya Alhamis alfajiri.
Kocha Robertini pamoja na wachezaji wanazungumza nini kuelekea katika mchezo huu wa kwanza dhidi ya
Ya wachezaji wa Simba wanafahamu jukumu lao kwamba wanatakiwa kuipeleka Simba hatua ambayo tuliishia msimu uliopita, kwa maana ya robo finali. Na robo finali huwezi kuipata kama hujafanya vizuri. Of course tunakwenda Guinea, nchi ngumu ngumu kweli kweli, na mechi ni ngumu kweli kweli, lakini malengo yetu ni kuona kwamba tunavuna alama tatu. Na hapa hatupigi ngonjera. Tunakwenda kweli Guinea kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu. Tuna hiyo quality, tuna huo ubora, na kama haitoshi tayari tuna experience ya kutosha. Tunaifahamu Afrika yote, fitna zake, mazingira yake na hali ya hewa yake. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kupigania alama tatu Guinea Conakry, tunamaanisha kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda Guinea kwenda kupigania alama tatu. Tukizikosa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tarehe 18, tarehe 18 Jumamosi, Benjamin Mkapa dhidi ya Raja Casablanca. Hapo ndio moto utawaka. Hatutamwacha mtu salama, afe mwizi afe mlinzi. Raja Casablanca ataacha alama tatu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wachezaji wanafahamu hilo, benchi la ufundi wanafahamu hilo, na sisi kama Simba nasema kwamba tuko tayari na Champions League.
Semaji, turudi kwenye jezi. Tumeona jezi ambazo mlizouza mwaka jana, msimu huu zilileta taharuki. Sasa hivi siku tatu kuelekea kwenye mchezo jezi zinauzwa. Imekaaje?
Taharuki,
Tuliona jezi watu kupata ilikuwa ni shida sana, tuliona kwa bei, foleni ilikuwa ni kubwa sana kiasi cha kwamba kuna watu wengine waliambiwa kwamba unatakiwa kununua jezi moja tu ndani ya duka.
Dimandi ni kubwa sana. Dimandi ni kubwa sana, na kuna watu huwa wanapenda kuwa wa kwanza. Kwa hiyo ukishatoa jezi, yani kuna watu, lazima foleni itakuwa kubwa tu, lazima foleni itakuwa kubwa tu. Lakini chukua baada ya wiki moja mbele, kila kitu kinarudi kuwa sawa sawa. Kwa hiyo tutegemee kwamba tarehe 15 foleni zitakuwa kubwa za jezi, lakini baada ya hapo Kila kitu kitakaa sawa na kila mtu atapata jezi yake.
Hamjatumia mamodo kwa sababu
Tumetumia wachezaji wa Simba ambao wanakwenda kuwakilisha nchi kwenye hayo mashindano. Watu wanataka kumuona Inonga amependezaje kwenye hiyo jezi ili na yeye akanunue hiyo jezi. Wanataka kumuona Sako anapendezaje kwenye jezi akiwa anapiga tikitaka ili na yeye akanunue hiyo jezi. Kwa Simba tunatumia wale watu wahusika wenyewe kabisa ambao wanavaa jezi nambari 1, alafu ili kuwavutia mashabiki. Sisi hatutumii mamodo kwa sababu haya sio mashindano ya urembo. Natumia wachezaji wa Simba Sports Club. Haya sio mashindano ya Kanga Party. Haya ni mashindano ya mpira wa miguu. Unawatumia wachezaji wa mpira wa miguu.
wewe jezi yako ya mtoko itakuwa ni ipi? Kwa sababu wengine walisema kwamba wana jezi zao za mtoko kulingana na rangi.
Mtoko wa nini? Mimi na jezi ya kupigania alama 3. Yes.
Lakini pale wewe umeupenda upi sana katika zile rangi?
Kwanza jezi yote ya Simba wanatakiwa uanze ukipenda jezi nyekundu ya kwanza kabisa, kwa sababu ndio jezi mama ya mnyama Simba Sports Club. Baada hapo unakuja ukipenda jezi nyeupe kwa sababu ndio jezi ya pili ya Simba Sports Club. Baada hapo unakuja kuanguka na ile third kit imewaka, nitakuletea ile.
Ile utaniletea eh?
Na ulivyo mweupe mweupe wewe ukivaa ile, unanoga sana.
Eneo la kwanza ambalo unatakiwa kwenda nao ni eneo gani?
Tarehe 18 Benjamin Mkapa pale kwa Raja Casablanca. Naenda kumkamua yule Raja yule. Siku ifike alhamdulillah.
Kwa hiyo na nyinyi mnawekeza nguvu sana kwa Raja Casablanca. Sio kwa kwanza na Horoya.
Horoya tumeshamwandalia mipango yake na ameshaingia kwenye mfumo wetu, na ndio maana tumemtanguliza Vasco da Gama Abbas Ali ameshafika kuandaa mipango yote, kuangalia tukanyagi wapi, tuvute vipi pumzi. Baada hapo sasa tunarudi zetu nyumbani tukiwa na alama 3 au 1. Narudi hapa nyumbani sasa na Raja Casablanca. Hapa ndio mazishini.
Kwa zile hesabu ambazo ulinipa siku zile zitakwenda sawa.
Ziko very clear. Nachukua 3 za Benjamin Mkapa, tunasema insha Allah. Baada hapo tunaangalia kuna mtu hapa atakufa naye kati ya Horoya, Raja ama kuna mtu atakufa naye nyumbani kwake. Nachukua zetu 12, watu wale robo finali. Visit Tanzania inaendelea kung'aa pale.
Sawa, mtani kashatangulia zake Tunisia huko. Mbona unacheka? Mtani kashaenda zake Tunisia.
Kaenda.
Muombe heri. Huna taarifa?
Nilikuwa nawaza namna ya kuzindua jezi. Mimi akili yangu bana iko very corrupted. Yaani ni Simba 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 Simba.
Nakupa taarifa kaenda. Mbona unauliza kaenda?
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.